Kuna video nyingi sana ambazo zimesambaa mtandaoni zikionyesha jamaa ambaye amefanana na yule aliyecheza movie ya Yesu kuonekana nchini Kenya. Sasa hii imekuwa ni story ambayo ina trend sana huko, na baadhi ya video clip mbalimbali zina trend sana mtandaoni sasa hivi zikimuonesha huyo jamaa. Kuna video moja tumeangalia juzi, Yesu utakumbuka alikuwa akipokelewa na magari ya kifahari, wanamtembeza mtaani, watu wanaitana kwamba Yesu amekuja, Yesu amekuja. Lakini kuna video nyingine ambayo inaonekana hapa alikuwa kidogo yuko na waumini and then wanacheza naye, wanacheza na kuimba, ina maana wanafurahi. Sasa hii imekuwa ni story ambayo imeendelea sana kwa wiki hili, na watu wengi wamekuwa wakiweka mitazamo yao tofauti tofauti, wengine wakiona pengine jinsi gani wananchi wanadanganywa na vitu kama hivi, au sio bwana? Kwa sababu kila mtu ana imani yake. Kuna watu wanaamini kwamba Yesu akija basi dunia nzima itajua na watu wote watamuona. Watu wengine ndio hivyo wanaamini kwamba Yesu kaja Kenya, that's why wamempokea, na hivyo wanaamini kwamba Yesu wao amefika huko nchini Kenya. Sasa Huddah ameweza kuposti hizo clip mbili zinazomuonesha huyu jamaa ambaye anafanana na yule aliyocheza movie ya Yesu na kuandika kwamba can we arrest this man for lying to our poor people in villages that he is a Jesus. Unajua zile sasa, kwa maana kwamba tunaweza kumkamata huyu mtu kwa kosa la kuwadanganya watu maskini ambao wapo huko vijijini kwamba yeye ni Yesu. Umeona, akaja kuweka post ya pili akasema my people are destroyed for lack of knowledge, kwa maana kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Akaja akaweka post nyingine akasema eti Yesu ako Kenya.
Unajua wakati unaongea hapo nilikuwa nacheka kidogo uliposema kwamba Yesu yupo Kenya. Kwanza mimi niseme kitu kimoja, tunapaswa kujua kwanza. Na unajua baadhi ya wananchi wengi hawajui kwamba yule ambaye ameigiza ile filamu ya Yesu si Yesu, ni msanii kama alivyo Gabo, kama alivyo Ray, umeona alivyokuwa marehemu Kanumba na wasanii wote. Unajua zile, yani ni muigizaji kama wasanii wengine duniani, ni mtu wa kawaida. So watu kwanza wanapaswa kujua yule aliyeigiza ile filamu ya Yesu si Yesu mwenyewe, ni mwigizaji. Sema unajua basi tu nadhani watu walivyoona ile pale ile filamu ya Yesu alivyo, zile ndevu, nywele, nini na mavazi, nadhani kizazi kile kikajua kwamba yule ndio Yesu. Unajua kuna baadhi ya watu walikuwa wakiangalia zile filamu za Yesu wanalia kabisa, mtu za siku nzima yani, au zile picha nini. So kiukweli mimi nimeshangaa kwanza ni baada ya kuona kama unavyosema kila mtu na imani yake. Nimeona Yesu huyu ambaye inasemekana ni Yesu ameingia Kenya mitaani, watu wamempokea kwa mbwembwe, watu wanacheza, wanamsupport wale raia wengine. So kiukweli ni kiukweli dunia hii, yani mpaka nakosa maneno kuzungumza ndugu yangu, maana watu wanamsupport kabisa.
Sasa imekuwa ni kwamba unajua, ndio maana nimesema kuna imani za aina tofauti tofauti. Kuna mtu ambaye anaamini kweli na hata leo ukimwambia hawezi kukuelewa, unaona, kutokana tu na wewe unavyoamini na yeye anavyoamini ni vitu vili tofauti. Nadhani Wakenya watatusaidia kwenye hili, pengine mtuambie mtazamo wenu ukoje, na nyinyi ambaye mko Kenya mnaweza mkatuambia hali ikoje huko vijijini ambako huyu jamaa ambaye anajiita ni Yesu ameenda huko na kukusanya waumini. Na kuna video kama nilivyokuwa nasema ilikuwa inamuonyesha akiwa amebeba kwenye kama mfalme, amebeba kwenye gari, alafu kuna msafara wa wananchi na nini wako barabarani wanatembea naye. So pengine unaweza kuweka mtazamo wako, wewe umelionaje hili, unalichukuliaje? Unaamini kama hawa ambao wamempokea huyu jamaa ambaye anajiita Yesu, au wewe na wewe unaungana na mitazamo ya watu wengine ambao wanaamini huyu jamaa ni fake, hakuna lolote, hakuna cha Yesu wala nini?
Mwamba kapata waumini tena wengi.
Waumini.
Sasa najiuliza mimi, unajua sipendi sana kuingia katika masuala ya kiimani zaidi, lakini kibibilia, Biblia haijaandika hivyo bwana. Yaani tusitaniane bwana, Yaani haijaandika hivyo kabisa. So najiuliza kwamba wale waumini kabisa wanamsupport tena wengi. Unajua labda jamaa kafanya miujiza hapo Kenya. So nadhani sasa hivi Kenya itakuwa ni raha tu, hakuna njaa, miujiza kama yote.
Anyways, share mtazamo wako kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.